Sawa.
Kocha lenye CV kuliko makocha wote.
Mkuu, yani Clatous Chama akawa mkuu wa idara ya hamasa wa klabu huko, lakini huku mazoezini marufuku.
Eh. Eh.
Mzee wa Jambia, kwa nini?
Na huyo ndo mwalimu anatakiwa kuwa hivyo. Ehe.
Nilikuwa nimeanza kuainisha kwamba ukimwona panya analinga ujue yupo karibu na shimo.
Mm, mm. Mm.
Na Simba kama club wao ndo wamemfanya Chama Clatous awe hivi alivyo hivi leo.
Mhm.
Wao ndo wamemfanya Chama Clatous ajisikie yeye ni mkubwa kuliko ni Simba.
Mtoto mleavyo.
Sio, umeelewa? Siku ambayo Simba wanamrejesha Chama Clatous kutoka RS Berkane baada ya kuondoka, ni siku ambayo Simba as management kwa ujumla walikubali kwamba barani Afrika
Berkane.
Mm.
hakuna mchezaji kama Clatous Chama.
Okay.
Sio, umeelewa?
Wakati kina Pacome anakuja tu huko.
Yes, yani wao kama kamati ya usajili, wao kama management walikubaliana kwa pamoja kwamba Afrika hii hayuko mchezaji kama Chama Clatous.
Ha?
Yes.
Viongozi hao bado wapo sasa hivi kwenye timu.
Yes. Manake ndio maana wamekwenda kumrejesha. That's when you admit kwamba Afrika hii
Yaani wakati ule mwaka gani ilikuwa? Mwaka 2010 na ngapi? Ili tujadili kweli Afrika kulikuwa hakuna mchezaji, yani hata Yahya Jabrani wakati huo alikuwa hayupo.
wakati
Ndio maana yake hiyo. Themba Zwane alikuwa hayupo.
Amerudi 2022, amerejea mwaka 2022.
Wote. Yaani hiyo 2022 Yahya Jebrani alikuwa hayupo.
Na hapo amefeli huko anapotoka, kwa sababu
Temba
Mzee wa Jambia.
ukisema kwamba Chama wakati anarudi Simba kule alipokuwa maana yake alifeli.
Mzee wa Jambia, kauli yako ishikilie hapo hapo.
Mzee wa Jambia, maliza kwanza.
Yaani tafsiri yake ni kwamba Themba Zwane hayupo South Africa, Yahya Jebrani hayupo, Stephane Aziz Ki hayupo Yanga,
Ndio.
Kamanda, au unaona wazuri wewe, sio machoni pa viongozi waliomrejesha, si ndio mzee wa Jambia?
au viongozi
Mzee wa Jambia, endelea.
Umeelewa?
Tumalizie, tumalizie.
Na mimi tangu pale nilishawahi kuzungumza kwamba sikuwa naona kwamba kuna kitu kipi ambacho Chama Clatous angekuja kukiongeza kwenye kikosi cha Simba.
Mm.
Sio kwamba nilikuwa siamini kama ni mchezaji mzuri, lakini niliamini yeye kama mchezaji alishatoa alichopaswa kutoa ndani ya kikosi cha Simba. Sawa. Simba ilipaswa kuondoka kuanzia pale walikoishia wakiwa na Chama Clatous, walete wachezaji wengine. Sawa, lakini uongozi ukaadmit kwamba hakuna mchezaji bora Afrika hii, kiungo bora, mshambuliaji Afrika hii ambaye anamzidi Chama Clatous, wakamrejesha kwenye kikosi.
Chama.
Sawa. Message ya pale hata kwa Chama mwenyewe alianza kuona kwamba ni kweli hakuna mkubwa Simba kulikoni yeye. Sawa. Na mara nyingi hapa tuko tunazungumza kuhusiana na maisha ya wachezaji, hasa hawa wachezaji wa kigeni, hasa hawa wachezaji masuperstar, mahusiano yao na viongozi. Sawa. Viongozi wanaishi maisha tofauti na hawa wachezaji wa kigeni, hasa kama kina hawa Chama Clatous, tofauti na wanavyoishi na wachezaji wengine.
Yeah.
So unaelewa?
Kina Dimisoni Mwanuke hapo.
Yes, hawaishi maisha ya kiweledi, maisha ya bosi na mfanyakazi. Sawa? Kuna ule urafiki ambao umepitiliza
Na kuharibu kazi.
baina ya mchezaji na viongozi.
na ndio hao mambo yanajenga matabaka kwenye timu.
Labda niongeze kwa Wilson. Niongeze kitu kwa Wilson, sio urafiki tu, heshima iliyopitiliza kwa professional kutoka nje kuliko wachezaji wazao.
Yes.
And sometimes ni heshima ambayo maybe hawastahili.
Unaona, hatulazimiki kufanya hivyo.
Umeelewa? Sasa hapo ndo Simba walikofikia wao na Chama Clatous. Umeelewa? Na kinachotokea kwa sasa nafikiri ni timing nzuri. Viongozi wanaona sasa ni wakati mzuri wa wao kurekebisha makosa ambayo waliyafanya msimu wakati wanamrudisha Chama Clatous Simba Sports. Sawa. Na unajua ziko nyakati ambazo walitaka kumpunish. Sawa.
Ndio.
Lakini ile kwamba tayari Chama ni kipenzi cha mashabiki wa Simba. Unajua na ile nao mara nyingi ilikuwa inawarudisha viongozi nyuma, wakiogopa kwamba kama unampunish Chama Clatous mashabiki watachukuliaje? Hiyo mara nyingi pia ilikuwa inawarudisha viongozi nyuma. Lakini naona sasa hivi timing ni nzuri kwa sababu hata Chama mwenyewe ndani ya kikosi cha Simba hana nafasi. Tangu amekuja Benchika, nafasi yake imekuwa ni kuanzia bench.
Mm. Benchini.
Umeelewa? So nafikiri Sasa hata ukienda kwa mashabiki, mashabiki nao wameanza kuzoea nafikiri kwamba ule ukubwa ambao Chama alikuwa nao kwenye kikosi cha Simba nao umeanza kupotea kidogo kidogo.
Okay.